Natumai mzima popote ulipo, hujambo na karibu kwa habari zetu za sasa za saa 3 usiku majira Afrika Mashariki. Hii ni 00 FM Uketo wa Mwambao. Jina langu ni Wilson Sifa. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amethibitisha kuwa serikali imepokea vifaa 200,000 vya kupima homa ya Corona, huku idadi ya maambukizi kufikia 246 baada ya visa 12 kupatikana leo. Naboth Mwambui anatuhabarisha zaidi.
Ijumaa ya leo watu walioambukizwa gonjwa la Corona ni 12, ikileta idadi ya maambukizi kufika watu 246. Vilevile wahudumu huku nchini wamepigwa jeki baada ya kupata vifaa zaidi vya kujikinga kutoka Uchina dhidi ya maambukizi ya Corona. Shehena ya vifaa hiyo imewasili leo asubuhi kutoka Uchina na ndege ya Kenya Airways. Waziri wa Afya amethibitisha vifaa hivyo ni miongoni mwa barakoa na vifaa vya kupima na viatu maalum vya madaktari baada ya wahudumu humu nchini kuelezea wasiwasi wao wa kukosa vifaa vya kujikinga wakati wanapohudumia wagonjwa wanaodhaniwa kuwa na virusi vya Corona. Naboth Mwambui nikiripotia 001 FM, kaunti ya Nairobi.
Zoezi la kuwapima wakazi wa kaunti ya Kilifi almaarufu Masters linatarajiwa kuanza rasmi juma lijalo. Nixon Kusema na tathmini ya kina.
Serikali ya kaunti ya Kilifi sasa itaanzisha mpango wa kuwapima wakazi wote wa kaunti hiyo ili kubaini hali yao ya afya. Haya ni kulingana na gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi. Zoezi hili litaanza rasmi Jumapili wiki ijayo. Miongoni mwa watu waliopewa kipaumbele na ambao watakuwa wa kwanza kupimwa ni wahudumu wa afya, wahudumu wa bodaboda na wafanyabiashara katika masoko mbalimbali. Hatua hii itawawezesha kubaini idadi kamili ya watu walioambukizwa ugonjwa huu ndani ya kaunti hiyo.
Kama serikali ya kaunti tumeweka mikakati ili kuanza kupima upimaji wa watu wengi kuanzia wiki ijayo Jumapili, na tutaanza na wale ambao ni wafanyikazi wetu katika idara ya afya. Wale ambao tunaazimia kuwapima pia ni wale ambao wanatangamana sana na watu wengi katika biashara zao, kwa mfano vijana wetu wa bodaboda. Wengine ambao ni kundi ambao tunataka pia tuliweke katika msururu wa mbele wa upimaji huu wa virusi hivi ni wale ambao wanafanya kazi katika masoko yetu. Kama ujuavyo, kila siku watu waenda sokoni na muuzaji katika soko anaweza kuhudumia watu zaidi ya 100 kwa siku. Kwa hivyo yuko mahala ambapo bila shaka anaweza kupata virusi hivi kwa uharaka kushinda mtu ambaye yuko nyumbani.
Aidha, amewaomba wananchi waendelee kuzingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya humu nchini ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya Corona.
Langu tu ni kuambia wakazi wa Kenya na hata wa Kilifi kwamba wakati huu ni tuendelee kutekeleza zile kanuni na masharti ya kujikinga mpaka pale ambapo tutafanya ile mass testing ama kupimwa kwa umma ama watu wengi, na baada ya yale matokeo hapo ndo tutajua uzito wa janga hili katika kaunti yetu na katika jamhuri yetu.
Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Nixon Kusema.
Kwingineko ni kwamba wafanyikazi wa bandari ya Mombasa waliowekwa karantini walalamika kwani ni siku ya 10 sasa hawajapimwa kubaini wapo wana virusi vya Corona au la. Salmin Said na taarifa kamili.
Idadi ya wanaougua virusi vya Corona katika halmashauri ya bandari nchini inazidi kuongezeka. Wafanyikazi wawili zaidi wamethibitishwa kuambukizwa virusi hivi. Huku haya yakijiri, baadhi ya wale waliokuwa karantini wamekuwa wakilalamika kuwa baada ya kutengwa kwa siku 10 bado hawajapimwa kubaini iwapo wana virusi hivi au la. Hofu yao ni kuwa iwapo watapatikana na virusi hivi, je, watawakumbuka kweli waliotangamana nao? Swali hili kwao limebaki kuwa balaga. Wameitaka serikali kushughulikia matakwa yao ili waweze kubaini kuwa wana virusi hivi au la. Japo kuwa gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho anafanya juhudi ya hapa na pale kupambana na virusi hivi, wakazi wa Mombasa wanatakiwa kuwa waangalifu, kwani Mombasa imechukua nafasi ya pili baada ya Nairobi kwa walioathiriwa na virusi hivi vya Corona. Kutoka kaunti ya Mombasa nikiripotia 001 FM, Salmin Said.
Na leo katika historia ni kwamba mapango yaliyotumiwa kuhifadhi wapigania uhuru yabainika katika kaunti ya Taita Taveta. Edmond Mwadime, mwanahistoria wetu, anatudondoshea habari hizo kwa utendeti zaidi.
Eneo la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, katika kituo cha biashara cha Mwanguvi, yanasimama mapango ya Jomo Kenyatta yaliyobeba historia kali kuhusu hayati Mzee Jomo Kenyatta. Mapango hayo yako katika shamba moja la marehemu Zephania Nyambu aliyemkaribisha mzee kujificha dhidi ya makachinja mnamo mwaka 1948 hadi mwaka 1952 kabla ya uhuru. Mapango hayo kwa sasa yakiitwa mapango ya Kino, ambayo ni matano kwa ujumla, kwa sasa yanamilikiwa na mwanaye Nyambu Mlekenyi Mwakio. Kulingana na Mwakio, mzee alipatana na wapigana uhuru wengine kama Jaramogi Oginga Odinga, Achieng' Oneko, Bildad Kaggia na Mbiyu Koinange ili kupanga vita dhidi ya wakoloni. Alisema kuwa alijulishwa kwa mganga mmoja kwa jina Mwakishalua, alionekana gwiji kwa gangaganga zake zilizoonekana kufaulu na hata wakati mwingine kuwapoteza machoni pa waasi ili hali wapo mahali pale. Sylvia Manga, mamake Mwakio ambaye ni marehemu kwa sasa, yeye ndiye aliyepewa jukumu la kuwapikia kina mzee, naye Mwakio kuwapelekea chakula. Nikiripotia 001 kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Michezoni ni kwamba presha inazidi kuongezeka katika ligi ya Uingereza huku bodi ya ligi hiyo ikitarajiwa kukutana leo. Derrick Omondi anatupeleka Uingereza.
Mijadala itatarajiwa kuwa mzito katika kikao cha leo huku kukiwa hamna matumaini ya lini lockdown ya Corona itafika tamati ili mchuano iendelee. Hofu inazidi kuongezeka kwa klabu kama msimu utalazimika kwenda hadi Julai, hasa linapokuja suala la mikataba ya wachezaji na wadhamini. Naam, na katika tetesi za soka, United huenda ikamsajili mshambuliaji wa Real Madrid na Colombia James Rodriguez msimu huu. Wakala wa mshambuliaji huyo aliye na miaka 28 amewasiliana na Manchester United kuhusu uwezekano wa uhamisho wa nyota huyo. Na Real Madrid wana mpango wa kusalia na Luka Jovic ambaye pia analengwa na Arsenal. Mshambuliaji huyo wa Serbia wa miaka 22 amechezea Real mechi moja pekee msimu huu. Mkufunzi wa Setien amedai kuwa Barcelona itamtegemea Philippe Coutinho msimu ujao. Nyota huyo wa kimataifa wa Brazil ambaye yuko Bayern Munich kwa mkopo anahusishwa na tetesi za uhamisho kwenda Chelsea ama Tottenham. Ikiwa unaisikiza 001 FM Uketo wa Mwambao, jina langu ni Derrick Omondi.
Naam, kufikia hapo basi sina budi mpenzi msikilizaji, ila kushukuru tu kwa kutegea na kuzidi kuganda nasi. Kumbuka hii ni 001 FM Uketo wa Mwambao. Lakini kabla sijatoka mjengoni leo, ningependa kusema msemo wa siku ni kwamba kuoa mwanamke mrembo ama mzuri zaidi ni sawasawa na kupanda miwa kando ama katika ule ukingo wa shule ya msingi hasa. Natumai umenipata. Sina budi kukusanya ama kufunganya virago msikilizaji, kukwambia asante na shukran. Tukutane tena kesho iwapo majaliwa saa kama hizi. Mimi ni Wilson Sifa na kutakia usiku mwema.